Mtume wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kauli mbiu ya Uislamu, tumekuja kuwaletea dhamana ya vitu vitano. Nataka leo ujue kwamba hakuna dini nambari moja inayojua thamani ya amani kama dini yetu tukufu ya Uislamu.
Takbir!
Katika vitabu vya fiqhi, baadhi ya wanawachuoni wanaita hizi adh-dharuratu al-khams, na wako wanaoita maqasidu sharia al-khamsa. Uislamu umekuja kukusudia kuja kulinda vitu vitano. Cha kwanza, Uislamu umekuja kuhifadhi dini za watu. Sio ukastuka hapa. Uislamu umekuja kuhifadhi dini. Uislamu haumlazimishi asiyekuwa Muislamu lazima aingie katika Uislamu. La ikraha fi din, hakuna kulazimishana katika dini. Uislamu unasema lakum dinukum waliya din, mna dini yenu na sisi tuna dini yetu. Hatuabudu mnachokiabudu na nyinyi hamtaki kuabudu tunachokiabudu sisi. Uislamu una kitu chenye kuitwa da'wa, kuwahubiria, kuwalingania wasiokuwa katika Uislamu waje katika Uislamu, kwa sababu Uislamu ndio dini ya ukweli na ndio dini ya haki, lakini haina kumlazimisha mtu. Kwa hiyo Uislamu umekuja kuhifadhi dini. Jambo la pili, Uislamu umekuja kuhifadhi nafsi za watu. Iwe nafsi ya Muislamu, Uislamu unapinga kutolewa. Iwe nafsi asiyekuwa Muislamu, Uislamu unapinga kutolewa. Allah katika Suratul Isra anasemaje? Wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, wala msiue nafsi ambayo Allah ameharamisha kuuliwa kwake. Tena imekuja kwa alif na lam ya maarifa, msiue nafsi ambayo Allah amekataza kuuliwa kwake. Waislamu, nataka leo niwashangaze walimwengu. Nataka leo niwashangaze walimwengu. Najua nyinyi mliokuwa humu mnajua zaidi yangu mimi. Na kwa bahati mbaya kuna mashehe wakubwa hapa wamekaa mbele yangu. Na bahati mbaya zaidi kuna shekhe wangu alionilea na akanisomesha, Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal, yuko mbele yangu. Mnaninyima raha sana mnaponiita mbele ya watu wakubwa kama hawa. Lakini mimi nataka siwashangazi hawa walionizidi wala nyinyi mliojaza humu. Nataka niwashangaze wengine wanautafsiri Uislamu vibaya, wengine wanaupaka Uislamu matope, wengine wanautangaza kwa media zao, kwa propaganda zao kwamba hawa ni magaidi. Miongoni mwa alama za magaidi, kwanza Muislamu, pili ndevu, tatu kanzu, nne kilemba. Hivi vitu si kweli ndugu zangu, si kweli hata kidogo. Hebu angalia hii dini, chukua sura ya tano, sura ya tano Al-Maida aya nambari 32. Namna gani Uislamu unavyothamini umuhimu wa amani, unavyolingania amani, unavyohimiza wafuasi wake walinde amani baina ya wao kwa wao, baina ya viumbe wa Allah wao kwa wao. Uislamu umefikia pahala unasema atakayetoa roho ya mtu mmoja, atakayetoa roho ya mtu mmoja mbele ya Allah ni sawa na ametoa roho ya watu wote. Suratul Maida aya nambari 32. Sikiliza Allah anasemaje. Allah anasema min ajli dhalika katabana ala bani Israila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ard Fakaannama qatala nnasa jamia, na kwa ajili ya hilo tukawaandikia wana wa Israeli, tukawaambia kuanzia hivi leo mtu yoyote atakayeua nafsi moja pasina sababu yoyote, nafsi isiyokuwa na hatia, mwenye kutoa roho ya mtu mmoja asiyekuwa na hatia au akaleta ufisadi katika ardhi hii, hukumu yake mbele ya Allah, fakaannama qatala nnasa jamia, ni sawa na ameua watu wote. Kupitia katika media hizi, Imani Media na media mbalimbali zilizoalikwa, nataka Watanzania wote wafahamu ya kwamba kuna aya ndani ya Qur'ani tukufu, sura ya 5 Al-Maida, aya nambari 32. Aya inasema mwenye kutoa roho ya mtu mmoja basi ni sawa na ametoa roho za watu wote. Na nini hukumu ya atakayeokoa roho ya mtu mmoja? Waman ahyaha fakaannama ahya nnasa jamia, na mwenye kuokoa maisha ya mtu mmoja mbele ya Allah, malipo yake, thawabu zake ni sawa na ameokoa roho za watu, malizia, watu wote. Nani kama Uislamu? Nani kama Uislamu? Kipi kama Qur'ani? Hii ndio dini inayojua thamani ya amani na umuhimu wa roho za watu, na iliyokemea vibaya sana ubaya wa kumwaga damu za watu. Ndugu zangu, Allahu Akbar.
Takbir!
Uislamu umekuja kuhifadhi dini kwa haraka haraka: nafsi, akili, mali na kizazi. Hivi vinahitaji mada yake, lakini ujue tu kwa haraka haraka, Uislamu umekuja kubeba dhamana kwa viumbe. Tutawalindia, tutawahifadhia, tutapambana mpaka tunahakikisha mambo matano hayaguswi katika viumbe: dini zao, nafsi zao, akili. Ndio maana Uislamu ukaharamisha kilevi kwa sababu kinaharibu nini? Akili. Uislamu pia unaharamisha kupora, kunyang'anya, kuiba, kudhulumu mali ya Muislamu mwenzako au mali ya mtu yeyote yule. Lakini Uislamu pia umekuja kulinda kizazi. Kimetuhimiza tuoane ili tupate kuwa wengi. Uislamu imetukataza tusitoke nje ya ndoa au tusifanye zinaa, waliyadhu billah, mwishowe tukaja kuwa na watoto nje ya ndoa. Sheikh Juma Amir yuko mbele yangu, naomba unisamehe, nitagusa pati moja katika mada zako, maana wewe katika hizi mada mashaallah alaik, Mwenyezi Mungu akuzidishie. Kila mmoja na fani yake, ama sio Waislamu? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayejaliwa mambo matatu, huyo ni zaidi ya mfalme katika dunia hii. Dunia yote kapewa. Nani anataka apewe dunia yote? Nani? Wewe ambao hunyanyui mikono unataka, sema unaona aibu tu. Hata mimi nataka kupewa kila kitu. Ya akhi, binadamu kila mmoja anataka, unataka kila kitu bwana, ama sio? Mtume anasema, sikilizeni, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafa fi jasadihi indahu qutu yawmihi faqad hizat lahu dunya bihadhafiriha. Atakayejaliwa mambo matatu, huyo ndio aliyepewa maisha bora, huyo ndio said katika maisha. Saada ya dunia ni mambo matatu. Mtume anasema, jambo la kwanza, Mtume anasema atakayejaliwa miongoni mwenu akawa ana amani katika makazi yake. Amani nambari moja. Waislamu, Hakuna faida juu ya mali zako ukiwa huna amani. Hakuna faida ya biashara zetu ikiwa hakuna amani. Hata misikitini hatuwezi kwenda ikiwa hatuna amani. Hata miski ya roho isingefanyika leo, ingelikuwa nchi yetu ya Tanzania haina amani. Na mimi siku zote naomba, na wewe sema amin. Ya Rab, ipambe nchi yetu ya Tanzania kwa amani. Ya Rab, ilinde nchi yetu ya Tanzania kwa amani na utulivu.
Amin.
Hii zawadi na tunu ya amani uliotujalia tokea waasisi wa nchi yetu, endelea kutulindia ya Rabbal Alamin. Lakini pia majirani zetu wa East Africa, Afrika yote kwa ujumla na dunia yote kwa ujumla, ya Rabbi, tupe amani na utulivu na usalama kutoka kwako. Ndugu zangu, narudi kwenye part ya Sheikh Juma Amir na nataka nikomee hapa. Nani ambaye hajawahi kukaruzana na mke wake? Sheikh Juma, nakuulizia wewe leo swali hili. Nani ambaye hajawahi kugongana na mke wake? Sheikh Juma atuambia hata Mtume na kina Bibi Aisha walikuwa sometime wanapishana, ama sio? Mwezi mzima katika Al-Ahzab nenda, aliwagura, aliwahama mwezi mzima, analala msikitini, wamemuudhi, hamna zamu ya kwa nani wala kwa nani. Maisha ya ndoa yako hivyo. Ikiwa huna amani na mke wako nyumbani kwako, una furaha wewe? Ukiingia ndani ukimsemesha binti wa watu kiziwi, bubu, hasemi. Ukimgusa anakuambia usiniguse, sitaki. Akikuona kwamba unanuka tumbaku, una amani wewe? Utakuja kwa Juma Amir, bana Sheikh, nisaidie bana, mke wangu kabadilika bana, sina amani ndani. Yaani amani ya chumbani kwako kama hamna, huna furaha ya dunia. Je, kama hamna amani katika nchi nzima?
Takbir.
Waislamu, Sheikh mmoja, na Sheikh Juma Amir anajua zaidi kuliko mimi somo hili. Siku moja aliwahi kuwauliza Waislamu msikitini kwamba nani ambaye hajawahi kugombana na mke wake? Yaani ambaye amewahi kugombana na mke wake asimame. Msikiti mzima wakasimama, kwa sababu hakuna ambaye hajawahi kupishana na mke wake, kasoro mtu mmoja tu. Shekhe badala ya kumuuliza yule mtu kwamba hebu tupe hadithi yako, kwani kwenye ndoa mna muda gani? Labda siku moja ndio siku ya kwanza ya ndoa, ndio maana hamjagombana. Shekhe akaanza kumimina dua, Allah yaftah alaikum, Allah renew ndoa yenu, kama mna watoto kupena wajukuu, mufe na muzikane. Jamaa kila akiombewa dua jamaa analia. Jamaa ba shekhe, umenimaliza kwa dua zako, niulize kwanza wewe mbona umekaa? Mimi nimekaa hapa nilipo sina magoti, kanitwanga na kinu, si mchezo leo.
Takbir. Tak tak takbir.
Anasema mimi ilikuwa leo ndo wa kwanza kusimama, lakini sina miguu. Wewe unanimiminia dua mimi bwana, wakati mimi na problem nyingi sana.
Takbir.
Waislam, ikiwa na mke wako hamuelewani, raha unayo wewe? Sasa ikiwa katika wilaya yako, mkoa wako, nchi yako, bara lako hakuna amani, kuna raha? Hakuna raha. Naomba nihitimishe na mambo machache sana. Uislamu umegawanya mauaji, yani nikutajieni aina tatu za mauaji tu. Sheikh amenitunza, barakallahu fik, Allah kulipe maradufu yake. Tuseme amin jamani. Mpenda amani huyu, ndio maana akaja kunitunza. Waislamu, nihitimishe. Naam. Sheikh Juma Amir anasema pengine kakuletea hii pesa, anataka apatanishwe na mke wake.
Takbir. Tak tak takbir.
Sasa ikiwa la kupatanishwa, masta wetu yupo mashallah. Waislamu, naomba kwa haraka haraka nikutajieni namna gani Uislamu unavyojua thamani ya amani na unavyopiga vita umwagaji wa damu Na utoaji wa roho za viumbe na mauaji kwa ujumla. Uislamu kwanza kabisa umeweka kaida katika Suratu Nisai aya nambari 93, atakayeua maksudi. Maana kuna vitu vingapi? Kuna kuua maksudi na kuna kuua bahati mbaya, sawa? Sasa sikiliza, angalia hii dini ilivyokuwa ni dini ya amani sana. Allah anasema waman yaqtul mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'ana wa a'adda lahu 'adhaban 'azima. Atakayemuua muumini yoyote, waman yaqtul mu'minan, mwenye kumuua muumini yoyote, mutaammidan, tena maksudi. Hukumu tano zimekuja ndugu zangu, sijapatapo kuona aya ya Qur'ani juzuu 30 sura 114 aya 6636, sijawahi kuona aya iliyokuja na ukali wa hali ya juu, makemeo ya hali ya juu, mambo matano kwa wakati mmoja, hukumu tano kwa wakati mmoja, kama aya iliyokemea masuala ya mauaji. Mwenye kumuua muumini, naomba muhisabu, mwenye kumuua muumini tena maksudi, malipo yake fajazauhu jahannam. Kwanza malipo yake ni jahannam ya kwanza, khalidan fiha, pili atakaa ndani yake milele. La tatu, wa ghadhiba Allahu alayhi, Allah amemkasirikia. La nne, walaana, Allah amemlaani. La tano, wa a'adda lahu adhaban adhima, na Allah amemwandalia adhabu nzito sana. Mambo matano, hukumu tano kwa pamoja hazijawahi kuja kwenye Qur'ani isipokuwa katika aya ya wauaji au watu wanaua watu wasiokuwa na hatia. Ikiwa hivi ndivyo ilivyo, kuonyesha masala ya kutoa roho za watu na kumwaga damu za watu ni masala khatira jiddan fil Islam. Anayeua bahati mbaya, Uislamu unasemaje? An-Nisa sura ya 4 aya nambari 92, Allah anasema waman qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu. Atakayemuua muumini kwa bahati mbaya, kamgonga na gari kwa mfano, bahati mbaya, hajakusudia, kwanza ili asamehewe makosa yake ya kuua. Angalia uzito wa kuua, uzito wa kutoa roho ya kiumbe, uzito wa kumwaga damu ya mtu. Angalia, atakayemuua muumini kwa bahati mbaya, ili asamehewe, aende sokoni akamtafute mtumwa tena aliye Muislamu, amnunue na amwache huru kwa ajili ya Allah. La kwanza. La pili, atoe dia, mali kwa familia ya yule ambao uliwaulia ndugu yao. Ikiwa huna kabisa, huna mtumwa, huna mali ya kuwafidia ndugu wale, Uislamu sikiza unasemaje? Faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain, ambaye atakosa kumwacha huru mtumwa, akakosa fidia kwa kuwa ameua kwa bahati mbaya, ili asamehewe na Allah, afunge miezi miwili mfululizo. Dogo hilo Waislam, dogo hilo, jepesi hilo. Faini ya kufunga miezi miwili mfululizo, umeua bahati mbaya. Hii ni dini nzuri sana, hii ni dini inayohubiri sana. Nikimalizia, Mtume anasema mtu akijiua mwenyewe, angalia hii dini hii haikatazi kuua mtu tu, hata ukijiua mwenyewe. Mtume sala salam anasema Man qatala nafsahu bihadida fahadidatuhu fi yadihi yaja'u biha fi batnihi fi nari jahannam khalidan mukhalladan fiha. Atakayeua nafsi yake mwenyewe kwa chuma, siku ya Kiyama ataletwa na chuma chake amekikamata mkononi, atakuwa anajichoma tena kwa kisu chake, atajitesa huku akiwa anateswa ndani ya moto wa Jahannam. Kwa nini? Ametoa roho yake mwenyewe. Uislamu unakataza kutoa hata roho yako mwenyewe. Mtume anasema atakayejiua kwa kuramba sumu akafa, atapelekwa Jahannam na atateswa kwa sumu yake muda wote, atalishwa sumu. Atakayejiua kwa kujitupa sehemu ya juu atapelekwa Jahannam, lakini pia atawekwa katika mateso sehemu ya juu, atarushwa kila wakati. Hii dini inakataza hata mtu kujiua wewe mwenyewe. Fama balu al-abriya, hebu niambie watu maskini wasiokuwa na hatia. Uislamu unakataza hata kutoa roho ya mnyama. Hamjalisikia Waislamu hili? Katika Sahihu al-Bukhari Mtume anasema dakhalat imra'atun an-nara fi hirra bissa qitta habasatha la hiya tarakatha wala hiya at'amatha wala hiya tarakatha taakulu min khashashi al-ard. Mwanamke mmoja Allah amemhukumu kuingia Jahannam kwa sababu ya kumuua paka. Paka tu. Ole wako wewe uliyeua watu. Ole wako wewe uliomwaga damu za watu. Ole wako wewe unayeua watu wasiokuwa na hatia kwa kisingizio cha dini, kwa kisingizio cha ubaguzi, kwa kisingizio cha ukabila, kwa visingizio vyovyote unavyojua wewe, hata uwe jambazi. Ole wako, huna amani wala usalama siku ya Kiyama kwa kutoa roho za watu wasiokuwa na hatia. Mtume anasema mwanamke amehukumiwa kuishi katika moto wa Jahannam kwa sababu kamuua paka, alimfungia ndani ili aweze kuwashughulikia wale panya wanaomsumbua, hakumwachia chakula, hakumfungulia mlango aende akatafute chakula mwenyewe. Anarudi anamkuta paka amekufa kwa njaa. Mtume anasema kwa kosa lile ameingizwa motoni mwanamke yule.